Kweli wafu watafufuliwa, nasi tutabadilishwa, tutamlaki mawinguni kwa furaha. Kweli mawinguni, mawinguni pamoja na Paulo, tutamlaki mawinguni kwa furaha. Kweli mawinguni, mawinguni pamoja na Barnaba, tutamlaki mawinguni kwa furaha. Kweli tutamlaki Yesu mawinguni kwa furaha, tutamlaki mawinguni kwa furaha. Kweli mawinguni, mawinguni pamoja na wandugu, tutamlaki mawinguni kwa furaha. Oh, mataifa yote yatakusanyika kwake Bwana Mwokozi. Kweli mataifa yote yatakusanyika kwake Bwana Mwokozi. Kweli ndugu na dada, tutakuwa pale Bwana Mwokozi. Walioamini neno tutakuwa pale Kweli ndugu na dada, tutafika pale Bwana Mwokozi. Kweli tutaimba,
Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Tunakaribia kusikia neno la Bwana, lakini hapa tuna salamu ya ndugu yetu Kaleba kule Turkana. Pastor huyo kanisa kule Turkana alisema ni wasalimu jina la Yesu Kristo, na akasema tu niwaelezee kama alipata shida huko kanisa, wamwizi waliingia wakaiba kila kitu. Kama kutakuwa mtu ataweza kuwasaidia na kitu kidogo, ni vizuri kuwasaidia. Na mpate tena salamu ya ndugu yetu Mikael kutoka Holland, alisema niwafikishie salamu yake mjina la Bwana wetu Yesu Kristo. Tuna shukurani ya ndugu yetu Ruben. Tunashukuru Mungu kwa jinsi safari yake ilikuwa salama, alienda na karudi salama. Anasema jina la Bwana lipewe sifa. Hivi ku Sunday school yetu kulikuwa watoto wawili ndio walikuja na walizungumza juu ya kumpenda Mungu ni kushika amri zake. Ilikuwa njoo somo kubwa mlizungumzia siku ya leo. Bwana abariki ndugu mwenyewe anashughulikia na wale watoto na wazazi wenye wanaleta watoto mbele. Mungu awabariki sana. Ni vizuri sana kuwa wanaleta watoto mbele ili waanze wasikie neno la Mungu. Wakisikia neno la Mungu hawatafanya kelele kanisani, wataanza kuwa wanajua kama hapa tunaabudu Mungu. Ni kuwaleta mbele wasikie, waanze wakomane na wanajua Mungu ni nani. Bwana wetu apewe sifa. Hivi tunakaribia kusikia neno na sote kama kawaida Nasikia Kiswahili, nasikia vile vile na Kiingereza. Mhubiri wetu atahubiri mu Kiingereza na ndugu yetu Ruben yuko tayari, mimi namshikala kiti yake, yeye atatutafsiri mu Kiswahili. Bwana wetu apewe sifa. Karibu mzee, tuletee Mungu alitia kwa moyo wako.
Hallelujah. God bless you.
Mungu awabariki.
We're going to read in the book of Exodus chapter 2.
Tutasoma katika kitabu cha Kutoka sura yake ya pili,
Let us read from verse 10 to verse 14, and standing up.
na tutaanza kusoma mstari wa 10 mpaka wa 14. Tusimame.
Exodus 2, verse 10.
Kutoka sura ya pili kuanzia mstari wa 10.
And the child grew, and she brought him to Pharaoh's daughter, and he became her son. So she called his name Moses, saying, because I drew him out of the water.
Mtoto akakua akakomaa, naye akamleta kwa binti Farao, akawa mwanawe. Akamwita jina lake Musa, akisema, kwa sababu nilimtoa ndani ya maji.
Verse 11.
11.
Now it came to pass in those days when Moses was grown that he went out to his brethren and looked at their burdens, and he saw an Egyptian beating a Hebrew, one of his brethren. So he looked this way and that way, and when he saw no one, he killed the Egyptian and hid him in the sand.
Hata siku zile Musa alipokuwa mtu mzima, akatoka kuwaendea ndugu zake, akatazama mizigo yao. Akamwona Mmisri anampiga Mwibrania, mmojawapo wa ndugu zake. Basi akatazama huku na huko, na alipoona ya kuwa hapakuwepo mtu, akampiga kumuua Mmisri yule, akamfukia ndani ya mchanga.
And when he went out the second day, behold, two Hebrew men were fighting, and he said to the one who did the wrong, "Why are you striking your companion?" Then he said, "Who made you a prince and a judge over us? Do you intend to kill me as you killed the Egyptian?" So Moses feared and said, "Surely this thing is known."
Akatoka siku ya pili, na tazama, watu wawili wa Waebrania walikuwa wakipigana. Akamwambia yule aliyemdhulumu mwenzake, mbona unampiga mwenzako? Yule akasema, ni nani aliyekuweka wewe kuwa mkuu wetu na mwamuzi juu yetu? Je, wataka kuniua kama ulivyomuua yule Mmisri? Musa akaogopa, akasema, kumbe jambo lile limejulikana.
Amen.
Amen.
Let's go to Acts chapter 7.
Na tuende kitabu cha Matendo ya Mitume sura 7.
That's chapter 7 from verse 22.
Matendo ya Mitume sura 7 kuanzia mstari wa 22.
And we will stop at 25.
Tutakomea kwenye mstari wa 25.
And Moses was learned in all the wisdom of the Egyptians, and was mighty in words and deeds.
Musa akafundishwa hekima yote ya Wamisri, akawa hodari wa maneno na matendo.
Now when he was 40 years old, it came into his heart to visit his brethren, the children of Israel.
Umri wake ulipokuwa kama miaka 40, akapanga moyoni mwake kwenda kuwatazama ndugu zake wa Israeli.
And seeing one of them suffer wrong, he defended and avenged him who was oppressed, and struck down the Egyptian.
Akamwona mmoja wa ndugu zake akidhulumiwa, akamtetea, akamlipizia kisasi yule aliyekuwa akionewa, akampiga huyo Mmisri.
For he supposed that his brethren would have understood that God would deliver them by his hand, but they did not understand.
Kwa sababu alidhani kwamba ndugu zake wataelewa na kufahamu ya kuwa Mungu anawapa wokovu kwa mkono wake, lakini hawakufahamu hilo.
Let us pray.
Na tuombe.
Heavenly Father, in the name of Jesus Christ,
Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo,
we come before you again this morning,
tunakuja mbele za uso wako mara nyingine tena asubuhi hii,
hoping that you are among us
tukiwa na matumaini kwamba uko katikati yetu,
because you are faithful to your word.
kwa sababu wewe ni mwaminifu kwa neno lako.
We would like to underline that we came here because of your word.
Tunataka kusisitizia kwamba tumekuja hapa kwa sababu ya neno lako.
There is nothing else that has brought us in this place.
Hakuna kitu cha zaidi ambacho kimetuleta mahali hapa,
And you know that better than us.
na wewe Mungu unaifahamu hilo zaidi yetu sisi.
Then, Lord, do not allow anything else except your word among us this morning,
Hivyo Bwana, usiruhusu kamwe kitu kingine chochote kinyume na neno lako kiwe katikati yetu asubuhi ya leo,
so that we will be with you from the beginning to the end of this service,
kwamba tuwe pamoja nawe tangu mwanzo wa ibada hii hadi mwisho,
and so that your presence among us may be profitable to every one of us.
kwamba kila mmoja ambaye amekusanyika leo aweze kubahatika na kufaidika na uwepo wako katikati yetu.
Bless the word we have just read.
Libariki neno ambalo tumesoma.
We believe this is your word.
Tuamini hili ni neno lako.
We believe you are the writer of your word.
Tuamini kwamba wewe ndiwe mwandishi wa neno lako,
And there is no man allowed to interpret your word.
wala hakuna mwanadamu yeyote ambaye anaweza kuruhusiwa kulitafsiri neno lako.
Let your Holy Spirit interpret your word,
Ruhusu Roho Mtakatifu aje kutafsiria neno lako,
so that this word may be bread and water of life for us.
ili kwamba neno lako liwe mkate na maji ya uzima kwetu sisi.
We pray in the name of Jesus Christ,
Tunaomba katika jina la Yesu Kristo, Bwana wetu na Mwokozi wetu.
our Lord and Savior. Amen.
Amina.
Let us be seated.
Na tukae.
I would like to add on this reading
Katika maandiko ambayo tumetoka kusoma, ningependa tuongeze
Ephesians chapter 6.
Waefeso sura yake ya 6. Waefeso 6.
Ephesians chapter 6,
Waefeso sura yake ya 6.
and I'm going to read from verse 10.
Nitaanzia kusoma kwenye mstari wa 10.
Finally, my brethren, be strong in the Lord and in the power of his might.
Hatimaye ndugu zangu, muwe mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake.
Put on the whole That you may be able to stand against the wiles of the devil.
Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani.
Amen.
Amen.
God bless you.
Mungu awabariki.
We have been talking about Moses as an example of the believer.
Tumekuwa tukizungumzia Musa kama mfano ama kielelezo kwa Wakristo ama waamini,
And we started this conversation from the book of Hebrews chapter 11.
na mafundisho haya tulianzia katika kitabu cha Waibrania 11,
And we underlined a number of things that we need to know.
na tumewekea kistari vitu vingi ambavyo tunatakiwa kujua.
And we were talking about the importance of faith.
Tulizungumzia umuhimu wa imani,
The importance of faith.
umuhimu wa imani,
Faith that comes from hearing only the Word of God.
imani inayokuja kwa kusikia tu neno la Mungu.
The Word of God
Neno la Mungu
gives faith.
linaleta imani.
And only the Word of God gives faith.
Neno la Mungu peke yake ndilo linapana imani, linatoa imani.
Many people can talk and state and make declarations.
Wengi wanaweza kutoa kauli nyingi, watu wanaweza kutoa kauli nyingi, wanaweza kuongea na wanasema maneno mengi.
And many people tell their dreams and other stories,
Wengine wanaeleza historia na wengine wanaeleza ndoto zao,
and they bring those things in the assemblies of God.
na kisha hiyo vitu vyote wanavileta ndani ya kusanyiko la Mungu ama makusanyiko ya Mungu.
And many people are courageous to say that God has told me or God has shown me.
Na wengi wanajipatia ile bidii ya kusema Mungu amenionyesha, kwamba Mungu amesema nami.
And unfortunately, many children of God take those things and they swallow them.
Na kwa bahati mbaya watoto wa Mungu wanachukua hivyo vitu na wanavimeza mara moja, hivyo vyote wanaviamini hivyo vitu,
They believe those things even if they are not in line with the Word of God.
hata kama havilingamani kama na neno la Mungu.
And they base their practices on those things,
Kisha matendo yao wanaitia msingi kwa hivyo vitu vyote,
believing that those dreams and those stories are coming from God.
wakiamini kwamba hizo ndoto wanazoelezewa na hizo historia zote zinatoka kwa Mungu.
And many of those stories and experiences are told by people that we respect a lot.
Na hizo ndoto hizo, hayo mazoezi yote yanazungumziwa na watu wenye tunaheshimu kabisa sana.
And many children of God, they hold on to those things.
Na kisha unaona watoto wa Mungu wengi wanaambatana na kushikamana na hivyo vitu vyote,
But those things do not give faith.
lakini hivi vyote havileti imani, haviwezi kupatia imani.
When Paul says that faith comes by hearing,
Paulo anasema imani inakuja kwa kusikia,
he adds that hearing comes from the Word of God.
kisha anaongeza kusikia neno la Mungu.
Amen. And that is very important.
Amen. Ile ni ya muhimu sana.
And we are in an age in which there are many congregations,
Na tuko katika kizazi ambamo kuna madhehebu mengi,
and those congregations differ one from the other on the basis of what they teach and on the basis of what they practice.
na kila dhehebu lenye kunapatikana ndani ya hii dunia, kila mmoja wanaeleza kile ambacho wao wanaamini na kile ambacho wanatilia msingi.
Congregations differ from one another
Unaona, madhehebu yanatofautiana moja kwa nyingine
based on what they teach and based on what they practice.
kulingana na yenyewe wao wanatenda na yenyewe wao wanaamini na kufundisha.
The voice of God in this age
Sauti ya Mungu katika Kizazi hiki cha mwisho,
in the face of all those multiple congregations,
mbele hayo makanisa au madhehebu mengi,
the voice of God in our age
sauti ya Mungu katika kizazi chetu
is telling the believers
inawaambia Wakristo
that we must return to the doctrine of the apostles.
kwamba tunapaswa kurudilia mafundisho ya mitume.
Amen.
Amen.
The church in the end time
Kanisa la wakati wa mwisho
must believe according to the doctrine of the apostles.
linapaswa kuamini kulingana na mafundisho ya mitume.
Our faith in our time must be exactly the faith of the first church.
Imani yetu katika siku hizi inapaswa kuwa ni imani kulingana na ile imani ya kanisa la kwanza,
And the practices in our church
na matendo yote ndani ya kanisa letu
must be according to the practices of the first church.
yanapaswa kuwa kulingana na matendo ya lile kanisa la mwanzo.
So when the children of God
Hivyo wakati watoto wa Mungu
say they are disciples of Jesus Christ,
wanasema kuwa wao ni wanafunzi wa Yesu Kristo,
when they say they are disciples of Jesus Christ,
wakati wanaposema kuwa wakati wao ni wanafunzi wa Yesu Kristo,
when they say that they are believers,
wanaposema kwamba wao ni Wakristo au waumini,
when they say that they are children of God,
wanaposema kwamba wao ni watoto wa Mungu,
when they say that they are Christians,
wanaposema kwamba wao ni Wakristo,
when they are discussing among themselves,
wanapoongea wanajadiliana katikati yao kwa wao,
and they want to know what is the right thing to believe,
kisha wanapotaka kujua ni nini kilicho sahihi cha kuamini
or what is the right thing to practice,
au matendo gani yaliyo sahihi ya kweli inabidi wafanye,
they must go and inquire, what does the Bible say?
wataenda uliza kile ambacho Biblia inasema. Biblia inasema nini?
That is how the children of God must settle any misunderstanding.
Hivi ndivyo watoto wa Mungu wanapaswa kuondoa ile kutokuelewa yote.
That is how they must settle any disagreement.
Hivi ndivyo wanapaswa kuondoa ile kutokuelewana yote.
If you disagree with me on the baptism,
Kama haukubaliani na mimi kuhusu swala la ubatizo,
we must go and see how baptism was done in the Bible.
itatubidi mimi na wewe twende kuangalia Biblia, tuone Biblia inasemaje kuhusu ubatizo.
If you and I disagree on the nature of God,
Kama haukubaliani na ile tabia ya Mungu,
if you and I claim that we are children of God,
na kama tunadai kuwa wote ni watoto wa Mungu,
if you and I claim that we are servants of God,
kama mimi na wewe tunadai kwamba sisi ni watumishi wa Mungu,
we cannot be satisfied by the fact that you belong to your congregation and I belong to my congregation.
hatuwezi kutosheka na ile kusema kwamba wewe ni una kanisa lako na mimi ni wa kanisa langu,
You are a Pentecostal and you are a Methodist and you are a Baptist.
kwamba wewe ni Mpentekosta, wewe ni Methodist, wewe ni Mbatisti.
We cannot be satisfied by the fact that you and I preach the word of God.
Hatuwezi kutosheka kwa ile neno kwamba mimi na wewe tunahubiri neno la Mungu.
We must say, let us check and see what the Bible says about this thing.
Mimi na wewe tunapaswa kuambiana kusema twende tuangalie, tuulize Biblia. Biblia inasemaje kuhusu swala hili?
We must say, let us see how those believers who believed at the beginning of the church, let us see what they believed or what they practiced.
Tutaambiana mimi na wewe, hawa Wakristo wa kwanza, hawa waumini wa kanisa la kwanza, tuone waliamini namna gani na waliamini nini na walitenda matendo yao namna gani.
That is how the children of God must settle their disagreements.
Hivi ndivyo watoto wa Mungu wanapaswa kurekebisha kutokuelewana kwao.
That is how the servants of God must settle their disagreements.
Kuna namna ambayo watumishi wa Mungu wanapaswa kurekebisha mambo ambayo inafanya kwamba wasielewane.
Amen.
Amen.
That is, I think we read that in the book of Hebrews,
Haya ndio baadhi ya mambo ambayo tulisoma katika kitabu cha Waebrania
when we were saying that faith, there is, Paul says that we Cannot please God unless by faith.
ambapo Paulo anasema kwamba pasipo imani hatuwezi kumpendeza Mungu,
Without faith, it is impossible to please God.
kwamba pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu.
So my works will not please God.
Hivyo kazi yangu haitampendeza Mungu, bali imani tu ndio itampendeza Mungu.
It's only faith that pleases God. It's only what I do according to the word of God that will please God.
Ni kile ambacho mimi nafanya kulingana na neno la Mungu ndicho ambacho kitampendeza Mungu,
It's not what I do because I want to do it that way.
sio kile ambacho mimi nafanya kwa sababu mimi nataka kifanyike namna hiyo.
That is why Abel's offering was pleasing God. Abel's offering.
Kuna njia ambayo Abili alipendeza Mungu,
Abel's offering, the sacrifice.
ile namna ile sadaka apendeza Mungu,
The sacrifice of Abel pleased God
ile sadaka Abili mpendeza Mungu
because his sacrifice was offered according to the word of God.
kwa sababu alitoa sadaka ambayo alitoa kulingana na neno la Mungu.
Amen.
Amen.
But the sacrifice of Cain did not please God because it was not according to the word of God.
Lakini sadaka ya Kaini haikumpendeza Mungu sababu alitoa haikulingana na neno la Mungu.
Amen.
Amen.
I think that was one thing that we underlined.
Nadhani haya ndio ya baadhi ya vitu ambavyo kitu cha pili chenye tuliwekea mstari,
The second thing that we underlined the importance of the role of the mother.
tulisisitizia ule umuhimu wa kazi ya mama mzazi,
The importance of the role of the mother
umuhimu wa ile kazi ya mama
in the education of the children.
katika malezi ya mtoto.
Amen.
Amen.
And the Bible shows that Moses, he was able to make a good choice
Na Biblia ilituonesha kwamba Musa alifikia kuwa na uwezo wa kufanya chaguo mzuri
because he chose by faith.
kwa sababu alichagua kwa imani.
And if faith comes by hearing,
Na sasa kama imani inakuja kusikia,
that means Moses heard something.
maanake ni kwamba Musa kuna kitu chenye alisikia.
Moses heard about God.
Musa alisikia habari za Mungu.
Moses heard about Israel.
Musa alisikia habari za Israeli.
Moses heard about Israel coming into slavery in Egypt.
Musa alisikia habari za wana wa Israeli kuja katika utumwa huko Misri.
Moses heard about the promise of God about the people of Israel.
Musa alisikia habari kuhusu ile ahadi za Mungu kwa watu wa Israeli.
And it's not Pharaoh who taught that to Moses.
Na sio hiyo, hayo yote Farao hakumfundisha Musa, hapana.
And it's not Pharaoh's daughter who taught that to Moses.
Wala sio binti Farao ndio aliyafundisha hayo Musa.
We know that when Moses was hidden by the river,
Tunajua kwamba Musa alipofichwa kwenye kitunga kule kwenye mto,
Pharaoh's daughter found Moses,
binti Farao alimpata Musa,
and Pharaoh's daughter loved Moses,
na binti Farao akampenda Musa.
and Pharaoh's daughter wanted Moses to become her son.
Binti Farao akataka kwamba mtoto huyu Musa awe mtoto wake,
And we know that Pharaoh's daughter gave Moses to a woman,
na tunajua ya kwamba binti Farao alimpa Musa mwanamke mmoja,
and she told this woman, I'm giving you the responsibility to take care of this baby
akamwambia huyo mwanamke, ninakupatia majukumu ya kumtunza huyu mtoto, kumlinda
until this baby
mpaka pale huyu mtoto
attains an age at which you can give him back to me.
atakapofikia umri wenyewe unaweza kumleta sasa kwangu mimi.
Amen.
Amen.
And we have just read that this woman
Na hiyo tulisoma kwamba huyu mwanamke
took care of Moses
akamtunza Musa
until the time when she handed over Moses to Pharaoh's daughter.
mpaka wakati huyu mwanamke akampeleka Musa kwa binti Farao.
But this woman was Moses' mother.
Lakini huyu mwanamke alikuwa ndiye mama wa Musa.
Amen.
Amen.
So the mother of Moses, because she was taking care of the child,
Hivyo mama wa Musa, kwa sababu alimtunza na kumhudumia mtoto, alikuwa akimwambia mtoto,
she was talking to the child. She was educating the child.
alikuwa akimlea na kumwelezea mtoto.
And because of what she Was teaching Moses
Na kwa sababu ya yale ambayo alikuwa akimfundisha Musa
about the power of God,
kuhusu neno la Mungu, kuhusu nguvu za Mungu,
the power of God, about the faithfulness of God,
ile nguvu za uaminifu wa Mungu,
about the goodness of God,
alimfundisha kuhusu wema wa Mungu,
about the relationship between God and Israel.
alimfundisha kuhusu ule ushirikiano kati ya Mungu na wana wa Israeli.
So Moses grew up knowing God.
Hivyo Musa alikomaa akijua Mungu.
Moses grew up knowing the history of Israel in relation to God.
Hivyo Musa alikomaa akijua ule ushirikiano kati ya wana wa Israeli na Mungu.
He grew up knowing the promises of God to Israel.
Alikomaa akizijua zile ahadi za Mungu kwa wana wa Israeli.
And when it came for him the time to make a decision by himself,
Ilipofika wakati wa yeye kuamua kwa yeye binafsi, Biblia inasema kwa imani alikataa kuitwa
the Bible says, by faith, he refused to be called Pharaoh's son.
mtoto wa binti Farao.
By faith, he refused the pleasures of the kingdom of Egypt.
Kwa imani alikataa zile fahari na mafuraha zote za ndani ya nyumba ya mfalme.
By faith, he chose to be one of those people who are despised, but who are people of God.
Kwa imani alichagua kuwa mmoja wa wale watu ambao wamedharauliwa, lakini watu wa Mungu.
Amen.
Amen.
So this shows the importance of the role of the mother.
Hivyo hii inaonyesha ule umuhimu wa kazi ya mama.
And we saw that the role of the mother is compared to the role of the church.
Tuliona kwamba kazi ya mama inalinganishwa na kazi ya kanisa.
Amen.
Amen.
The church has a responsibility to show the children of God how to make a choice.
Kanisa liko na majukumu ya kuwaonyesha watoto wa Mungu namna gani kuchagua.
The role of the church is to teach the children of God to know God, the nature of God, to teach the children of God how to make a choice.
Kazi ya kanisa ni ya kufundisha watoto wa Mungu kumjua Mungu, tabia za Mungu, kuwafundisha watoto wa Mungu namna gani kuchagua.
Amen.
Amen.
So it's not enough for a woman to have a child.
Hivyo mwanamke kuwa na mtoto ile haitoshi.
It's not enough for a woman to have children.
Hivyo haitoshi kwa mwanamke tu kutoa watoto.
Or I have 2 children.
Oh, niko na watoto wawili.
Or I have 5 children.
Niko na watoto watano.
I have 10 children.
Oh, niko na watoto 10.
That is not enough.
Ile haijatosha.
It is good for a woman to have children, but it's not enough.
Ni mzuri kwa mwanamke kuwa na watoto, lakini ile haijatosha.
Amen.
Amen.
The woman must also educate the children.
Mwanamke anapaswa vile vile kumfundisha na kulea mtoto ama watoto.
It's not enough for a church to bring people in the church.
Haijatosha kwa kanisa kuwa na watu wengi ndani ya kanisa.
It's not enough for a church to baptize people and bring people in enough.
Haijatosha kwa kanisa kuwabatiza watu kanisa, ile haijatosha.
Amen.
Amen.
Once the people of God have come in the church,
Kila wakati wote watoto wa Mungu wanakuja katika ndani ya kanisa,
bringing them in the church is good.
kuwaleta wawe wengi ndani ya kanisa ni jambo jema, ile haijatosha.
But that's not enough. The children of God must be educated
Watoto wa Mungu wanapaswa kuelimishwa, kufundishwa
how to make a choice.
namna gani kuchagua.
Amen.
Amen.
How to behave.
Namna gani wawe na afya njema.
They must be taught the word of God.
Wanapaswa kufundishwa neno la Mungu.
They must be taught to believe the word of God.
Wanapaswa kufundishiwa kuamini neno la Mungu.
They must be taught to practice the word of God.
Wanapaswa kufundishiwa kulifanyia kazi ama kulitenda neno la Mungu.
Because there are children who are born of in a family,
Sababu wao ni watoto ambao wamezaliwa ndani ya familia.
but these children have been taught to be liars.
Hivyo huyu mtoto amefundishiwa kuwa mwongo.
They've been taught to be thieves.
Wanafundishiwa kuwa wezi.
They've been taught to be prostitutes.
Wanafundishiwa kuwa waasherati.
They've been taught that the only thing in this world is money.
Wanafundishiwa kwamba kitu kizuri tu kimoja tu ndani ya hii dunia ni kupata pesa.
They are taught that the most important thing in the world is money.
Wanafundishiwa kwamba kitu kilicho kizuri na cha muhimu sana ndani ya hii dunia ni kuwa na pesa.
And you see people, everything that they can do, they do that for money.
Hivyo unaona watu kila kitu chenye nataka tu afanye ni kwanza aone kama je, nitapata
Amen.
Amen.
That's not how the Word of God says that the children of God should behave.
Sivyo hivyo ndivyo neno la Mungu linasema kwamba watoto wa Mungu wanapaswa kuwa.
And the church is also doing the same.
Na kanisa ndiko linafanya hivyo hivyo leo.
There are many preachers who preach only because of the salary they are waiting for at the end of the month.
Leo kuna wahubiri wanahubiri tu sababu wanajua mwisho wa mwezi nitapata mshahara.
And if there were no salaries, they would not be there.
Na kama hakuna mshahara mwisho wa mwezi, basi hautamuona anahubiri.
And you hear in churches everything that the preachers are putting an emphasis on are blessings, economic blessings.
Na unasikia kila siku wakati wanapohubiri, mahubiri yake tu inakuwa no, mtapata pesa nyingi, mtakuwa matajiri kila wakati, na kwa mambo mtaendelea vema kipesa.
Believe in Jesus Christ and your business will grow.
Amini Bwana Yesu Kristo, biashara zako zitafanikiwa.
Believe in Jesus Christ and you will have a husband.
Amini Bwana Yesu Kristo na utampata Bwana mume mzuri.
Believe in Christ and you will have a visa to go to the US.
Amini Bwana Yesu Kristo na utapata visa, utafika hata Marekani na Ulaya huko.
Jesus Christ did not ask his disciples to go and distribute money to people.
Bwana Yesu Kristo hakuambia wanafunzi wake kwamba nendeni katika ulimwengu na mwanze kugawa pesa.
He did not send his disciples to go and make people to become rich.
Hakuambia wanafunzi wake nendeni katika ulimwengu wote na mwafanye watu kuwa matajiri.
That is not what he mandated the church to go and do.
Sio hivyo alifanya, sio kazi ambayo aliwapa ili waende wafanye huko kazi.
He told them to go and make of all the nations his disciples,
Aliwaambia nendeni katika ulimwengu wote mkawafanya watu kuwa wanafunzi wake wangu,
teaching them to observe everything that I have commanded you.
mkiwafundisha kwa kuamini na kutunza na kushika amri zote nilizoamuru.
So the beauty of the church is not the number.
Hivyo urembo na uzuri wa kanisa sio hesabu ya watu wengi.
The success of a church is not the number.
Mafanikio ya kanisa sio hesabu ya idadi kubwa ya watu.
The beauty of the church is the character of the people who are there.
Uzuri wa kanisa ni ile tabia ya wale Wakristo ambao wako ndani ya hilo kanisa.
The beauty of a family is the character of the people in that family.
Uzuri wa familia ni ile tabia ya watu ambao wako ndani ya ile jamii ama familia.
The beauty of a young man and the beauty of a young woman is the character of those people.
Uzuri wa kijana ama msichana ni ile tabia ya hao watu ndani ya jamii yao.
The beauty of a woman or the beauty of a man is not the body.
Uzuri wa kijana ama uzuri wa msichana sio hali ya mwili, hapana.
But when people believe that the beauty is the external embellishment,
Hivyo watu wanapofikia kuamini sababu wameona ile hali nzuri yenye kuvutia,
they spend their time in front of the mirror.
muda wao wote wanapitisha mbele ya kioo,
They spend their time in the saloons.
muda wao wote wanapitisha kwenye saluni.
That's why Paul is saying,
Ndio sababu Paulo anasema,
when he's speaking to the women, he says, your beauty should not be the outward beauty,
anapozungumzia wanawake, anasema urembo wenu na uzuri wenu haipaswi kuwa urembo wa nje ya kuonekana,
which consists in the braiding of hair,
ambayo ni katika kusuka nywele,
in the putting on jewelries.
ambayo ni ya kuvaa zile hereni zenye marembo, urembo ule, sio masikio, vitu vya masikio, hereni.
Jewelry. It should not consist in expensive clothes.
Kwamba urembo wenu sio katika kuvaa na kujisitiri katika mavazi yenye thamani kubwa.
You see people who put an emphasis on the beauty or the value of the garments that they are wearing.
Hivyo unaona watu wanaokea mafikiri yao yote ni katika zile nguo za bei ghali wanazovaa.
And this thing that Paul is talking against,
Na hiki kitu Paulo anakizungumzia kinyume kabisa na kipinga,
showing that this is an evil spirit.
akionyesha kwamba hiyo ni ibilisi, ni roho ya kiibilisi.
You see those things in the church.
Anasema hivi vitu sasa leo unaviona kanisani,
And you see those things among the preachers.
na hivi vitu tunaviona katikati ya wahubiri.
Preachers believe that to be a good preacher, you must be wearing very nice and expensive clothes.
Wahubiri wao wanafikiri leo wanadhani kwamba katika kuwa mhubiri mkubwa na mashuhuri inabidi uvae nguo zenye thamani kubwa na zenye kuwa bei ghali.
They come in on the pulpit with Which are colorful like the rainbow.
Wanakuja kwenye majukwaa pale wakiwa wamevaa nguo utafikiri ni ile upinde ya mvua, nguo za rangi ya mbalimbali.
And some go and buy a cloth,
Na wengine wanaenda kununua hata nguo,
and they keep the price of the cloth on it.
kisha unaona anaweka bei ya ile nguo, anaacha ile karatasi inaonyesha bei ya nguo, anaiacha pale.
They keep it because they want people to see what is the value of what they are wearing.
Anaacha ile karatasi inaonyesha bei ya nguo yenye amevaa kusudi watu waone, ai, amevaa nguo bei ghali.
This is showing the spirit which is in the preacher.
Hii inaonyesha roho iko ndani ya huyo mhubiri.
So no wonder why the believers are the same.
Kwa hiyo basi haishangazi kuona waumini ama Wakristo wa hilo kanisa na wenyewe wako na tabia zile zile.
No wonder why all the testimonies that come in the church are saying, God blessed me because my salary has been increased. God blessed me because I have bought a car.
Haishangazi kuona pia waumini ama Wakristo unasikia anakuja anashuhudia anasema, Mungu amenibariki sababu biashara zangu zimeendelea, Mungu amenibariki sababu nimepata pesa nyingi, Mungu amenibariki sababu nimenunua gari,
God has blessed me because I found a job.
Mungu amenibariki sababu nimepata kazi,
God has blessed me because I bought a house.
Mungu amenibariki sababu nimejenga nyumba nzuri na kubwa.
And you don't hear testimonies that God has blessed me because I was a sinner and I have abandoned sin.
Hautasikia ushuhuda mtu anakuja na anashuhudia ndani ya kanisa akisema Mungu amenibariki sababu nilikuwa mwenye dhambi na sasa nimekuwa Mkristo, nimeamini kweli kweli.
The Bible is showing that Moses was given the opportunity to be rich.
Biblia inaonyesha wazi ya kwamba Musa alikuwa na nafasi ya kuwa tajiri mkubwa.
He was given the opportunity to own the wealth of Egypt.
Biblia inaonyesha kwamba Musa alikuwa na mamlaka ya kuongoza mautajiri mwingi ya dunia hapa.
Moses was given the opportunity to boast about a nice car,
Musa alipewa hata nafasi ya kuweza kujinunulia gari nzuri na yenye gari la kifahari,
to boast about a nice house,
kuwa na kumiliki,
to boast, kujitapa.
kujitapia gari lenye kifahari.
He was given the opportunity to boast about his title in Egypt.
Alipewa hata nafasi ya kuweza kujitapia cheo chake ndani ya Misri.
He was given the opportunity to boast about his relationship with Pharaoh.
Alipewa hata nafasi ya kuweza kujitapia ule ushirika wake ama ushirikiano kati yake yeye, mahusiano kati yake yeye na Farao.
But the Bible says that he refused.
Biblia inasema yote hayo aliyakataa.
And people could advise him and say, Moses,
Watu wakaweza kumshauri, wanamwambia Musa,
look at the chance you have.
angalia bahati ulionayo,
Look, see how God has blessed you.
ona mara ngapi Mungu amekubariki.
You were supposed to die in the river.
Wewe ulikuwa mtu wa kufa, unakufia kule kwenye mto.
You were supposed to be suffering like the other Hebrews in the refugee camp.
Wewe ulikuwa ni mtu ambao ulipaswa kuteseka kama vile hao Waebrania wenzako ambao wanatesekea kule kwenye kambi.
See how much chance you have.
Ona bahati ngapi uko nazo leo.
You can drive a nice car,
Unaweza kuendesha gari nzuri, unaweza kubadilisha hata magari ya kifahari, unaweza kuvaa nguo nzuri sana.
and you can change cars. You can be wearing nice clothes. You have the chance to be a very important personality in this country.
Una bahati ya kuwa mtu mashuhuri na mwenye mamlaka ndani ya nchi hii.
But you want to, you are visiting these people.
Wewe ndio unaenda tembelea watu hawa,
You are identifying yourself with these people.
wewe mwenyewe unaenda kujitambulisha mbele ya watu na watu hawa, unapoteza bahati yako.
You are wasting your chance. Are you normal?
Je, wewe una akili timamu wewe kweli?
Is your intelligence functioning normally?
Hivi akili zako zinafanya kweli kweli kawaida?
Think about this.
Wazia hiki, Musa, usipoteze bahati yako.
Moses, don't waste your chance. You are a young man.
Wewe ni kijana, mbele yako kuna siku nzuri, siku za usoni nzuri.
You have the future in front of you. If you start visiting these people, if you start identifying yourself with these Hebrews,
Kama unaweza kutembelea watu hawa, kama unaanza kujitambulisha na watu hawa na kujifanya kuwa mmoja wao,
which woman will marry you?
ni mwanamke gani atakuoa, ataoana na wewe?
You want to marry these stupid Hebrews there?
Unataka kwenda kuoa mwanamke katikati ya watu bure, watu wa ovyo.
And Moses will say, I prefer to be one of those people.
Musa angeweza kuambia, naona heri niwe mmoja wa watu hao.
You refuse the wealth of this country?
Unakataa utajiri wa nchi hii?
I refuse.
Haya ndiyo mimi nakataa.
You refuse to be an important person in this country?
Unakataa
I refuse.
Nakataa.
What do you want, Moses?
Unataka nini wewe Musa?
I want to be one of the Hebrews.
Mimi nataka niwe mmoja wa wale wa Ibrania.
I want to share the destiny of the Hebrews.
Nataka nichangie ule mwelekeo kwenye hao Waibrania wataendaga.
I want to share the promise of the Hebrews.
Nataka nigawane, nichangie zile ahadi za Waibrania.
I want to share the relationship that the Hebrews have with God.
Nataka nichangie ule ushirikiano wenye Waibrania wako nao na Mungu wao.
I want to share the promises of God to Abraham and his people.
Nataka nichangie zile ahadi za Mungu kwa Ibrahimu na watu hawa.
Amen.
Amen.
And the Bible says it is by faith that Moses did that.
Biblia inasema kwa imani Musa alifanya hivyo.
Amen.
Amen.
Now what I would like us to hear this morning,
Yenyewe ningetamani sasa tusikie leo asubuhi
when we read in Acts chapter 7,
tuliposoma Matendo ya Mitume sura ya 7,
Moses did very good things.
Musa alifanya tendo jema, kitu kizuri sana.
But the Bible says he thought
Biblia inasema alidhani kwamba kwa ndugu zake
that his brothers would have understood that God would deliver them by his hand.
wataelewa kwamba Mungu atawakomboa kwa mkono wake.
He thought.
Yeye akadhani hivyo, alizani.
Moses thought.
Musa alizani au Musa akazani.
Let me use this board.
Tatumia ubao huu.
Moses thought
Musa alidhani
that his brethren
kwamba ndugu zake
would understand.
wataelewa.
Moses thought
Musa akadhani
that his brethren would understand
kwamba ndugu zake wataelewa
that he had a ministry.
kwamba yeye iko na huduma yake.
He thought that his brethren would understand that he had a gift of God.
Alidhani kwamba ndugu zake wataelewa kwamba yeye iko na ile zawadi, karama ya Mungu.
He thought his brothers would understand that he had a role to play in their lives.
Alidhani kwamba ndugu zake wataelewa kwamba yeye ako na kazi ya kufanya katika maisha yao.
He thought his brethren would understand
Alidhani ndugu zake wataelewa
that God has chosen him.
kwamba amechaguliwa na Mungu.
And so, when he started visiting his people,
Hivyo alipoanza kuwatembelea ndugu zake, watu wake,
he saw the problems among the people.
akaona kuna shida katikati ya watu wao.
There are many problems among the people of God.
Kuna shida nyingi katikati ya watu wa Mungu.
And one of the problems that Moses would witness,
Na moja ya shida ambazo Musa alishuhudia,
he saw the manner in which the Egyptians are ill-treating the Hebrews.
aliona namna gani wale wa Misri wakiwatesa wana wa Ibrania.
Amen.
Amen.
And he said, this is not acceptable.
Akasema hiki kitu hakikubaliki kabisa.
He loved his brethren,
Aliwapenda ndugu zake,
and he wanted to be one of them.
akataka awe mmoja wao,
And he wanted to help them to solve their problem.
na alitaka kuwasaidia kusuluhisha shida zao.
He believed that God had a plan with him.
Aliamini kwamba Mungu yuko na mpango na wao,
And his mother has told him many things.
na mama yake alikuwa amemwelezea mambo mengi.
And this gave him the strength to choose to be one of them.
Hiyo ikampa nguvu kuchagua kuwa mmoja wao.
It's just like when you see people that you love,
Ni kama vile unaweza kuona watu wenye wewe unapenda, wanamemba ndugu zako wa familia moja
the members of your family, who are drowned in sins.
ambao wamezama ndani ya dhambi.
You see some of your friends swimming in sins.
Unaona baadhi ya marafiki zako wamezama wakiogelea ndani ya dhambi,
And you say, this is not acceptable.
kisha unasema ai, hii haikubaliki,
Good according to the word of God.
Unaona wanafunzi wenzako wanafanya vitu ambavyo ni vichafu kabisa, si vizuri kulingana na neno la Mungu.
And you feel that you have a responsibility.
Ndani yako unahisi kwamba mimi nina jukumu,
And you would like to do something to help these people.
na unataka ufanye jambo fulani kuwasaidia watu hao.
Amen.
Amen.
Because you know the truth.
Sababu wewe unajua kweli,
Because you know the word of God.
sababu wewe unalijua neno la Mungu,
And maybe you are a preacher.
na pengine wewe hata ni mhubiri,
And as a preacher or as a pastor, you want to help God put an order in the church.
na kama mhubiri ama mchungaji unataka kumsaidia Mungu kuweka utaratibu ndani ya kanisa,
You want to help God sanctify God's people.
unataka kumsaidia Mungu kulitakasa kanisa ama watu,
And you come with the wisdom of Egypt.
kisha unakuja na ile hekima ya Misri,
And you want to do things right.
alafu unataka kufanya vitu viwe sawa,
Because you know that you have a ministry.
sababu wewe umefahamu fika kwamba uko na huduma, unajua kwamba Mungu amekubariki,
Because you know that God has blessed you. Because you know that you are educated.
na unajua wazi ya kwamba wewe una elimu, umeelimishwa, hivyo unadhani kwamba unaweza kufanya kitu, kisha unataka kufanya kitu.
You know you can do something. And you want to do something. And you start giving advice to the people that you like.
Sasa unaanza kuwashauri wale watu ambao wewe unawapenda,
You start advising the people of your family.
unaanza kuwashauri watu wa familia yako,
You start advising your colleagues in the classroom.
unaanza kuwashauri wanafunzi wenzako darasani, unaanza kuwashauri majirani zako.
You start advising the people in your neighborhood. And you think that they will understand that God is talking to them through you.
Sasa wewe unadhani ya kwamba wataelewa kwamba Mungu anasema nao kukupitia wewe.
But then you realize that they don't understand.
Sasa kisha unapotambua kwamba hawanielewi.
The first thing that Moses did, when he saw an Egyptian ill-treating an Egyptian,
Jambo la kwanza ambalo Musa alifanya, alimuona Misri akimtesa, akimdhulumu Misri mwenzake.
he took that Egyptian.
Akamshika huyo Misri mwenye kutesa mwenzake.
And the Bible says he looked on the left
Biblia inasema akaangalia kushoto, akaangalia kulia,
and he looked on the right, trying to see if there is somebody watching him.
kuona kama kuna mtu mwenye kuangalia kutazama.
And he saw that nobody is watching.
Akaona hakuna mwenye kutazama, kisha akamuua huyo mtu.
And he choked this person. And I think Moses in the house of Pharaoh,
Nadhani Musa katika nyumba ya Farao
he had undergone the military training,
alikuwa amepata mafunzo ya kijeshi,
and maybe he was a black belt of karate,
na pengine alikuwa mwenye kuwa na ule mkanda mweusi wa karate,
maybe he was a heavyweight as a boxer,
na pengine alikuwa na nguvu kabisa, mtu mkubwa kabisa mwenye nguvu kama vile mwanabondia,
and somebody who has always been very well nourished.
mtu ambaye amelishwa vizuri.
He was a strong man.
Alikuwa mwanamume mwenye nguvu.
He took the Egyptian, he choked him, and the guy died.
Akamshika huyo Misri, akamkaba koo, na huyo mtu akafa.
And he took him and he hid him in the sand.
Akamshika huyo, akamfukia katika mchanga.
He said, okay, you will understand.
Akasema sawa, utasikia.
And I hope all these other Egyptians will shut their mouth now.
Na nadhani hawa Wamisri wengine wote watafunga vinywa vyao.
Goes back to the king, to the palace.
Yeye akarudi katika nyumba ya mfalme.
The second day, he comes once again and he's walking in the refugee camp.
Siku ya pili akaja tena, alikuwa akitembea ndani ya kambi ya wakimbizi,
And then he sees, this time,
akaona sasa safari hii
it was a Hebrew and a Hebrew.
ilikuwa ni Mwebrania akimtesa Mwebrania mwenzake.
Two Christians fighting with one another.
Wakristo wote wawili wakipigana wao kwa wao,
People of the same family fighting with one another.
watu wa familia moja, ndugu, wakipigana wao kwa wao.
Then he says, you are a Hebrew?
Akasema, wewe ni Mwebrania?
Yes, I am a Hebrew.
Ndiyo, mimi ni Mwebrania.
You are a Hebrew also?
Wewe naye ni Mwebrania?
I am a Hebrew.
Ndiyo, mimi ni Mwebrania.
You are a Christian?
Wewe ni Mkristo?
Yes, I'm a Christian.
Ndiyo, mimi ni Mkristo.
And you Christian, you are fighting one another.
Sasa nyinyi Wakristo mbona mnapigana hivi?
How can you be disputing among yourselves?
Mnapishana hivi namna gani nyinyi kwa nyinyi?
This is not proper.
Hii sio vizuri.
You are the children of God.
Nyinyi watoto wa Mungu, hampaswi kupigana hivyo, kufanya hivyo.
You can't do that. Look, you are hitting your brother.
Angalia, unamtesa ndugu yako.
This is not correct.
Hii sio sawa.
Don't do that again.
Au usifanye hivyo tena.
And the guy says, Moses, who established you to be our judge?
Huyo kijana akamwambia, wewe Musa, nani amekuweka wewe kuwa hakimu juu yetu ama mwamuzi juu yetu?
Who established you to be our judge?
Nani amekuweka wewe kuwa mwamuzi juu yetu?
Understand.
Wataelewa.
Amen.
Amen.
Failure. It was a failure.
Ikashindikana hivyo, ilikuwa kushindwa.
Amen.
Amen.
And then he says, you want to kill me in the way you killed the Egyptian yesterday?
Hivyo akasema, unataka kuniua kama ambavyo ulivyomuua yule Mumisri hapo jana?
And then Moses says, I thought what I did yesterday, nobody knew about it.
Musa akasema, ai, nilidhani kwamba kile nilichokifanya jana hakuna mwenye alijua.
So this story is known.
Hivi hii historia hadithi hii kumbe imejulikana,
I will be in trouble.
basi nitakuwa katika shida.
Moses fled.
Musa akakimbia,
He abandoned the ministry.
akakimbia, akaacha huduma yake.
It's like a pastor would close the church.
Kama vile mchungaji kwenye kufunga kanisa mara moja, milango ya kanisa na kukimbia.
Amen.
Amen.
Because he was afraid.
Babu aliogopa, akakimbia, akaenda.
Because this is showing something.
Hii inaonyesha jambo fulani
To please God,
kwamba kumpendeza Mungu,
to be in the perfect will of God,
kuwa katika mapenzi makamilifu ya Mungu,
it can't be partial accomplishment of the will of God.
kwa sehemu moja haiwezi kuwa kutimiza mapenzi ya Mungu.
It can't be partial accomplishment of the plan of the will of God.
Nusu ya haipaswi kuwa nusu ya mapenzi.
Okay, haipaswi kuwa nusu ya mapenzi ya Mungu,
Yes. Mapenzi makamilifu.
Or to accomplish
lakini
the will of God partially.
ama kutimiza mapenzi ya Mungu kwa unusu.
Amen.
Amen.
It can't be partially.
Haipaswi kuwa kinusu,
It must be entirely.
inapaswa kuwa kikamilifu.
There is a beginning,
Kwanza kuna mwanzo, hiyo ni sawa, kisha kuna kuendelea.
and that is good. And there is a process. And God wants us to walk in that process.
Na sasa Mungu anataka tufanye kazi katika utaratibu huo.
Amen.
Amen.
And maybe this reflection, this meditation, we will start it today,
Pengine kutafakari huku ama maandiko kama haya tunaanza leo
and we will probably continue it.
na tunaweza kuendelea nayo.
Moses thought
Musa alidhani
that his people would understand.
kwamba watu wake wataelewa.
So Moses could say,
Hivyo Musa angeweza kusema
for these people, I refuse to be called the daughter, the son of Pharaoh's daughter.
kwa hao watu, kwa sababu ya hao watu nimekataa kuitwa mtoto wa binti Farao,
For them I refuse.
kwa sababu yao nimekataa.
Now look at the way they are treating me.
Sasa ona namna gani wananitendea hivi, kwa sababu yao
For them, I refuse the wealth of Pharaoh.
nimekataa utajiri mkubwa wa Farao sababu yao.
Because of them. Now look at the way they are treating me.
Ona wanachonitendea sasa,
They don't even recognize my ministry.
hawatambui hata huduma yangu,
They don't recognize that I have really accepted a sacrifice for them.
hawatambui hadi ya kwamba mimi nimekubali kujitolea hivi kwa sababu yao.
Look at these people.
Ona hawa watu,
I don't understand.
mimi sielewi,
They are not grateful.
sio watu wenye shukrani.
These people are not grateful.
Hawa watu sio watu wa shukrani.
I refuse everything for them.
Nimekataa kila kitu sababu yao,
I made a sacrifice for them. And I'm trying to defend them.
nimejitolea sana sababu yao, nimejaribu hata kuwatetea.
Now look at the way they are talking to me.
Ona wanachonitendea sasa, hawataki hata kuniheshimu.
They don't even respect me. Amen.
Amen.
Yes.
Ndio Mungu hakutaka
God does not want his glory to go to a man.
utukufu wake umwendee mwanadamu.
God does not want that.
Mungu hakutaka hivyo, hapana.
And God wants his servants to understand that.
Lakini Mungu alitaka mtumishi wake aelewe hiyo.
And if a servant of God has refused some benefit,
Na kama mtumishi wa Mungu alikataa faida fulani fulani,
it should not be For your glory.
Haikupaswa iwe ndio chanzo cha sifa yako.
Now you start bragging and you start talking.
Hivyo unaanza kujitapa, kujisifu, unaanza kuongea
I refuse to do this because of God.
eti mimi nilikataa kufanya hivi, nilikataa hivi kwa sababu ya Mungu.
I pray 10 times a day.
Ninaomba mara 10 kwa siku,
I fast 10 times in a month.
ninafunga mara 10, nafunga chakula mara 10 kwa mwezi.
I get up 2 times or 3 times in the night to pray.
Kila usiku naamkaga mara 2 ama mara 3 kuomba.
Why are you saying that?
Kwa nini? Kwa sababu gani unasema hivyo kwa utukufu yale?
Are you saying that for the glory of God, or you are saying that for your own glory?
Je, uko nawaambia watu hayo yote unayoyafanya kwa utukufu wako wewe au kwa utukufu wa Mungu?
Moses thought that his people would understand.
Musa alidhani kwamba watu wake wataelewa.
Moses had a gift.
Musa alikuwa na karama.
Moses had a ministry.
Musa alikuwa na huduma.
He was born with that ministry.
Alizaliwa akiwa na huduma hiyo.
He was born having a gift.
Musa alizaliwa akiwa na ile karama.
He was born having that mission to accomplish.
Musa alizaliwa akiwa na ile kazi ya kutimiza.
But the time of God is also important.
Lakini vile vile saa ya Mungu na yenyewe ni muhimu sana.
Amen.
Amen.
You have a gift.
Uko na karama, uko na kazi ya kufanya, lakini je, ndio wakati wa Mungu?
You have a mission to accomplish. But is it the time of God? Question.
Ni swali.
You have a gift.
Uko na karama, uko na huduma ya neno,
You have a ministry. But do you have the capacity now to use that gift for the benefit of the people of God?
lakini je, sasa uko na ule uwezo wa kutumia ile karama kwa faida ya watu wa Mungu?
Amen.
Amen.
It's very important.
Hiyo ni ya muhimu sana.
You may have a gift and you use it for your own glory.
Unaweza ukawa na karama na kisha unaitumia ili wewe ndio upate sifa.
And many servants of God use the gift of God for their own glory.
Na watumishi wengi wa Mungu hutumia ile karama waliopewa na Mungu ili wao ndio wapate sifa.
Those are the people who have churches
Hao ni watu wenye kuwa na makanisa,
and they are happy because of the numbers of the people.
kisha unawaona wakifurahi kwa sababu wako na idadi kubwa ya Wakristo,
And because the number is huge, offerings are many.
na kwa sababu idadi ya wanatoa pesa nyingi, sadaka nyingi, pesa zinakuwa nyingi,
The money is much. And because of the money that comes in the basket,
na kwa sababu pesa zinakuwa nyingi kwenye kitunga,
they will be able to send their children to best universities.
watakuwa na uwezo wa kutuma watoto wao kwenye vyuo vikuu vizuri,
Because the church is now full,
sababu kanisa linakuwa limejaa.
they will be able to milk, to milk, to milk the church.
Watakuwa na uwezo wa kunyonya maziwa, wananyonya maziwa ya kanisa,
They are milking the church of God.
wananyonya maziwa ya kanisa la Mungu.
And you see people now walking like this.
Na utaona watu wakitembea wakiwa na vitambi.
Somebody who was thin like this,
Mtu ambaye alikuwa ni mkonde mwenye kukonda,
now he has, because the way he eats in the morning,
sasa kwa sababu ya namna ambavyo anakula chakula kizuri kila asubuhi, unaona mchungaji anakuwa mnene mwenye kitambi.
the pastor is big. The pastor now can wear nice clothes.
Hivyo anaweza kuvaa nguo za thamani kubwa.
And the pastor is driving a nice car.
Hivyo mchungaji anaweza akaendesha gari nzuri la kifahari.
The pastor is eating well now.
Mchungaji anakula chakula kizuri sana.
The pastor is now having a nice house.
Mchungaji ana nyumba nzuri sasa,
And his pride is in the hugeness of the assembly.
na anajivunia kuwa na idadi kubwa ya kusanyiko la watu.
He does not care. He does not care about the character of the believers in the church.
Hatajali tabia za Wakristo ndani ya kanisa,
He does not care about the purity of the gospel that is preached in the church.
hatajali ule usafi wa injili ambayo inapaswa ihubiriwe ndani ya kanisa,
He does not care his faithfulness to the doctrine of the apostles.
hatajali tena uaminifu kwa yale mafundisho ya wamitume na manabii.
Because what Jesus wants of that church,
Sababu wakati Yesu Kristo alitaka kanisa hilo, kitu gani Yesu Kristo anataka?
what Jesus wants, kila ambacho Yesu
Kile ambacho Yesu Kristo anataka ndani ya hilo kanisa,
is the purity of the gospel in the church.
kile ambacho Yesu Kristo anataka ndani ya hilo kanisa ni ule usafi wa Injili,
It is the purity of the character in the church.
ni usafi wa Injili, usafi wa tabia ndani ya hilo kanisa.
The benefit of Jesus Christ is not the number.
Ile faida ya Yesu Kristo sio idadi kubwa ya watu.
The benefit of Jesus is not the amount of money that people bring in the church.
Faida ya Yesu Kristo ndani ya hilo kanisa sio ile wingi wa pesa ambao watu wanaleta ndani ya hilo kanisa.
The profit of Jesus is not the house you are living in.
Faida ya Yesu Kristo sio hiyo nyumba yenye wewe unalala ndani.
The benefit of Jesus is not the salary you are receiving at the end of the month.
Faida ya Yesu Kristo sio ile mshahara unaopokea kila mwisho wa mwezi.
The benefit of Jesus is the transformation of the hearts of the people in the church.
Faida ya Yesu Kristo ni kubadilishwa kwa mioyo ya Wakristo ndani ya hilo kanisa.
The benefit of Jesus is the preaching of the beauty of the gospel.
Faida ya Yesu Kristo ni yale mahubiri ya usafi na uzuri wa Injili ndani ya hilo kanisa.
The benefit of Jesus Christ is not the number of children in the assembly.
Faida ya Yesu Kristo sio idadi ya mahesabu ya watoto wenye ndani ya kanisa.
The profit, the benefit of Jesus is the character of the children of that house.
Faida ya Yesu Kristo ni ile tabia ya Wakristo wa watoto ndani ya hilo kanisa.
Amen.
Amen.
And that cannot come with your instructions.
Na hiyo haiwezi kuja kutokana na mafundisho yako.
This cannot come with your own wisdom.
Hiyo haiwezi kuja kutokana na hekima yako.
That cannot come with your education.
Hiyo haiwezi kuja na elimu uliyopata wewe.
That will not come thanks to the degree you have.
Hiyo haiwezi kuja na diploma yenye wewe ulipata.
That will come with the purity of the Word of God.
Hiyo itakuja kutokana na usafi wa neno la Mungu linalohubiriwa.
That is what Jesus wants.
Hii ndiyo Yesu Kristo, hiki ndicho Yesu Kristo anataka.
Moses thought that his brethren would understand.
Musa alidhani kwamba ndugu zake wataelewa,
And he wanted to use his physical strength.
na alitaka kuzitumia nguvu zake za mwili.
And he used his physical strength to defend his brothers.
Alizitumia nguvu zake za mwili kutetea ndugu zake, na akamuua Misri yule.
And he killed an Egyptian. And he said, yes.
Akasema sawa,
You see, I have a ministry.
naona mimi nina huduma, nimemuua huyo.
I killed him. The second day, he thought his brethren would understand.
Siku ya pili alidhani ndugu zake wataelewa,
And now he's walking among his brothers and sisters.
hivyo akaenda akatembelea ndugu zake na dada zake, akasema, mnajua mimi na huduma, najua mimi nilipozaliwa ningekufa,
He said, you know, I have a ministry. You know, when I was born, I could have died. Pharaoh could have killed me, but he couldn't kill me because God knew I had something to do for him.
Farao angeweza kuniua, lakini hakuniua mimi, sababu Mungu alijua mimi niko na kazi ya kumfanyia.
Yes.
Ndio
And I know I must do it.
najua naweza, ninapaswa kufanya.
You know, you guys, you are disputing here.
Ninyi watu wawili hapa mnaobishana hapa, acha nikuambieni, kama vile nilivyosoma, nimesoma
Let me tell you, I studied the art of negotiations.
namna ya kuweza kufanya majadiliano, kuzungumza.
I have studied the art of reconciliation.
Nimesoma namna ya kupatanisha watu wawili
When there is a conflict among people, I have got the theory how to reconcile people.
wakati kuna mgogoro kati ya watu. Mimi nimepata ile namna ya kuwapatanisha watu walikuwa ndani ya mabishano, mgongano.
When people are fighting with one another,
Watu wanapogombana mmoja na mwingine,
I studied how to reconcile them.
mimi nimesoma namna gani kuweza kuwapatanisha.
In my course of political science
Katika ile kozi yangu ya kisayansi
at Oxford University,
huko kwenye University ya Oxford, nimefundishwa,
I studied the science of negotiation.
nimesoma ile kozi ya kufanya mazungumzo ya amani.
Now listen, you are fighting with your brother.
Hebu sikilizeni, unapigana ndugu yako, huyu ni ndugu yako, unapigana naye, haipaswi kuwa hivyo.
This is your brother, and you are fighting. It can't be like that. Listen to me.
Hebu nisikilize, usifanye hivyo tena.
Don't do that again. He thought his brother would understand.
Alidhani ndugu zake wataelewa.
No, they didn't understand.
Hapana, hawakumwelewa.
And he was disappointed.
Na basi akawa na Wa kukasirika.
His wisdom failed.
Hekima yake ilishindwa,
His education failed.
elimu yake ikashindwa,
His physical strength failed.
nguvu zake za kimwili zikashindwa.
God knew he had a ministry.
Mungu alijua yuko na huduma.
God knew he had a gift.
Mungu alijua yuko na huduma.
But God was looking at him and he was saying, you have a gift, but the wisdom that you acquired in the house of Pharaoh,
Lakini Mungu alipomtazama akasema, wewe uko na karama, lakini hiyo hekima yenyewe ulifundishiwa ndani ya nyumba ya Farao
it is still influencing your way of doing things.
bado inakutawala, ingali inashawishi namna yako ya kufanya vitu.
The education, your education, is still influencing your way of doing things.
Elimu uliyopata bado ingali inakushawishi kwa namna ile ndio unafanya vitu.
And I want you to learn from me.
Sasa mimi nakutaka wewe ufundishwe na mimi.
And I want to take away.
Nataka kuchukua namna ya kufundisha.
I want to take away,
Nataka kuondoa,
I want to remove
nataka kung'oa, nataka kuondoa ndani yako
from you your bragging in your education,
ile kujitapia elimu yako,
your bragging in your wisdom,
ile kujitapia hekima yako, ile kujitapia nguvu zenye uko nazo.
your bragging in your strength. You think because you fast, then you can do it. You think because you fast, you can do it.
Unadhani kwa sababu umefunga chakula ndio unaweza kufanya hilo.
You think because you pray, you can do it.
Wewe unadhani kwa sababu umeomba ndio unaweza kufanya hiyo.
You think because you speak good English, then you can do it.
Unadhani sababu unaongea Kiingereza fasaha ndio unaweza kufanya hivyo.
I want to remove all those things from you.
Sasa nataka kuondoa hivi vitu vyote ndani yako.
So Moses had to flee in the desert.
Hivyo ilibidi Musa akimbie katika jangwa kwa muda wa miaka 40.
For 40 years, 40 years, Moses was in the desert.
Miaka 40 Musa alikuwepo huko jangwani.
What job was Moses doing?
Musa alikuwa akifanya kazi gani huko?
He was not a minister.
Hakukuwa waziri
He was not even a teacher in primary school.
wala hakukuwa hata mwalimu katika shule ya msingi,
He was not a preacher.
hakukuwa hata mhubiri.
Moses became a shepherd.
Musa akaenda kuwa kule mchungaji wa kondoo.
The congregation of Moses,
Kusanyiko la Musa
it was made of sheep and goats.
ilikuwa tu ni kondoo na mbuzi.
So Moses was saying, I thought my brethren would understand,
Musa akajiambia, nilidhani watu wangu, ndugu zangu watanielewa, lakini hawakuelewa.
but they didn't understand. I studied military science.
Nimesoma sayansi ya huduma,
I studied military strategy.
nimesoma huduma ya kufanya mbinu mbalimbali.
But all this was irrelevant.
Hivi vyote kumbe havikufaa.
I acquired the wisdom of Egypt,
Nimefundishiwa hekima ya Misri,
but this did not help me help these people.
lakini haya yote haikunisaidia ili niwatetee watu hawa.
I was a young man.
Nilikuwa kijana,
I had practiced every kind of sports,
nilifanya mazoezi ya kila aina,
and I was a black belt in karate.
na mimi nilikuwa na ule mkanda mweusi wa karate,
And I attained the grade of general in the army of Egypt.
na nikafikia hata kiwango cha yule afisa mkuu jenerali wa Misri.
And I studied in the best schools of Egypt.
Nimesomea katika vyuo vikuu vizuri sana vya Misri, lakini vyote havikunisaidia.
But all this did not help me. And for 40 years,
Na kwa miaka 40
Moses was there,
Musa alikuwepo jangwani.
and he has already given up.
Hata mwenyewe
He had given up any hope to help the Israelites.
aliachana na matumaini yote ya kwenda kuwasaidia wana wa Israeli kule miaka 40.
40 years. And when he is old, 80 years of age,
Wakati amekuwa mzee kabisa, ni umri wa miaka 80, Mungu akamwambia, Mungu akasema naye, Musa, Musa.
God speaks to him. Moses, Moses. Here I am, Lord.
Akasema, mimi hapa Bwana.
Remove your shoes,
Vua viatu vyako,
because the place where you are is a holy place.
sababu mahali unaposimama ni mahali patakatifu.
I have seen the suffering of my people.
Nimeona mateso ya watu wangu,
You saw the suffering of my people 40 years ago.
umeona Mateso ya watu wangu miaka 40 iliyopita,
I have seen now the suffering of my people,
mimi nimeona sasa mateso ya watu wangu,
and I have decided to come down and deliver them.
nami nimeamua kushuka chini nije kwa ukomboa.
And now I'm sending you there.
Sasa ninakutuma uende huko,
You go and speak to Pharaoh,
nenda sema na Farao,
and you go and bring back my children.
nenda ukawatoe watu wangu.
Moses was already an old person.
Musa alikuwa tayari ni mtu mzee sana.
Does he have any belief that he can do it at that time?
Je, katika umri huo alijua wazi ya kwamba angeweza kufanya hivyo wakati huo?
He's no longer a young man.
Yeye si kijana tena.
You know, when you are young and you are a minister of God,
Unajua, wakati wewe ni kijana na ni mhudumu wa neno la Mungu, wewe ni kijana, una nguvu, unaweza kuruka, unaweza kutoa jasho,
you are young, you are strong, you can jump, you can sweat, you can hit the pulpit.
unaweza ruka hata juu, unapigapiga jukwaa, sauti yako ni kubwa.
Your voice is strong. You think the power of God is in your voice.
Hapo unadhani kwamba nguvu za Mungu ni katika sauti yako.
You think the power of God is in your jacket.
Hapo unadhani kwamba nguvu za Mungu ni katika nguvu zako, katika nguo zako.
In your jacket. You think the power of God is in your physical strength.
Hapo unadhani kwamba nguvu za Mungu ni katika nguvu zako za kimwili.
You think the power of God is in your grammar.
Unadhani kwamba nguvu za Mungu ni katika ile elimu yako grammar, kamusi yenye ulisoma.
No.
Hapana.
Hallelujah.
Amen.
That is why
Hii ndio sababu Paulo
Paul is telling the Christians, put on the armor of God.
anawaambia Wakristo, vaeni silaha zote za Mungu.
Amen. Amen.
Amen.
Put on the armor of God.
Vaeni silaha zote za Mungu.
Put on the armor of God.
Vaeni silaha zote za Mungu.
And I will stop there.
Na ni pale nitasimamia.
Let's go back to Ephesians chapter 6.
Na tuende tusome Waefeso sura 6.
Ephesians chapter 6,
Waefeso sura ya 6
verse 10.
mstari wa 10.
Finally, my brethren, be strong in the Lord,
Hatimaye ndugu zangu, mzidi kuwa hodari katika Bwana,
in the power of his might.
katika uweza wa nguvu zake.
Put on the whole armor of God,
Vaeni silaha zote za Mungu
that you might be able to stand against the wiles of the devil.
mpate kuweza kuzipinga hila zote za shetani.
Yes, the wiles of the devil,
Naam, hila za shetani,
the cunningness of the devil.
zile ule ujanja wa shetani.
Yes, the cunningness of the devil, the stratagem of the devil.
Naam, ile ujanja wa shetani, zile mbinu za shetani.
And he says, we do not wrestle against flesh or blood.
Na anasema kushindana kwetu si juu ya damu na nyama.
You don't need a gun.
Hauhitaji ngumi ya kuvaa glove.
No, gun, a gun. Bunduki.
Hauhitaji bunduki, ndio huhitaji bunduki.
Because there are people who fight for God using guns.
Unajua kuna watu wanapiganiaga Mungu akitumia silaha, bunduki.
They go to war, physical war.
Wanaenda kwa vita, vita ya mwili kabisa.
They go with guns.
Anaenda na silaha, bunduki,
They go with arrows.
anaenda na mshale.
That is why we have religious wars.
Hii ndio sababu tuna vita ya kidini,
Religious wars. Religious wars.
vita za kidini,
Because people think it is a fight of flesh and blood.
sababu watu wanaamini katika kupigana katika kutumia nyama na mwili.
Paul says it's not a fight against flesh and blood.
Paulo anasema kupigana kwetu si katika damu na mwili na nyama.
Religious extremism is because people believe it's fight against flesh and blood.
Kunakuwa ile msimamo wa itikadi kali za kidini, kwa sababu watu wao wanapigana katika mwili na damu.
People who want to convert other people using strength.
Unaona watu wanataka muhakikishie mtu neno la Mungu akitumia nguvu zake kabisa. Wewe tuamini hivi.
It's not fight against blood and flesh.
Kupigana kwetu si Hivi ndivyo Paulo anasema,
It is against the principalities, against the powers,
kupigana kwetu ni dhidi ya nguvu fulani, dhidi ya uwezo fulani, mamlaka na falme,
against the rulers of the darkness.
dhidi ya wakuu wa giza hili.
Verse 13, he repeats,
Mstari wa 13 anarudia kusema,
take up the whole armor of God,
twaeni silaha zote za Mungu
that you may be able to withstand in the evil day.
mpate kuweza kushindana katika siku ya uovu.
Amen.
Amen.
This is very important.
Hii ni ya muhimu sana.
And you can see all the equipment that Paul is talking about.
Na mnaweza kusoma pale chini silaha zingine zote ambazo Paulo anazungumzia.
He speaks about the truth as one equipment.
Anasema kuhusu kweli ambayo ni moja ya silaha.
The truth is one of the equipment.
Kweli ya neno la Mungu ni moja ya zile silaha.
And he says you take the truth against your waist.
Anasema unavaa kweli katika kiuno chako.
He speaks about righteousness as another equipment.
Anazungumzia kuhusu haki katika ambayo ni silaha nyingine.
Righteousness.
Haki.
He says you put it on your chest.
Anasema unaivaa kwenye kifua.
We will go into the details of these things.
Tutaingia katika kuchambua moja baada ya nyingine.
He speaks about the gospel of peace
Anazungumzia kuhusu injili ya amani kama vile silaha nyingine.
as another equipment.
Anasema chukueni kofia ya wokovu.
You put on a helmet.
Unavaa kofia.
We will look into that in those details.
Hivi vitu vyote utaviona baadaye.
The word of God.
Neno la Mungu.
Use the word of God as a sword.
Tumia neno la Mungu kama vile mkuki.
Upanga.
Panga, upanga.
Yes, as a sword.
Kama upanga.
Prayer.
Maombi.
All prayer and supplication in the spirit.
Sala zote na maombi katika roho.
Amen.
Amen.
So that is why we need the armor of God.
Hii ndio sababu tunahitaji silaha zote za Mungu.
All the armor of God.
Silaha zote za Mungu.
And because of time, we will stop here.
Sababu ya wakati, tutasimamia hapa leo.
And next time, we will try to see in some detail
Siku ijayo tutajaribu kuchambua moja moja
how Paul is advising us to use this armor of God.
namna gani Paulo anatushauri kuzitumia hizi silaha za Mungu.
And we will also see how God wants us to walk.
Pia tutaona namna gani Mungu anatutaka tutembee, tunatumia imani
We use faith and we come to God by faith.
na tunakuja kwa Mungu kwa imani
And we obtain justification by faith.
na tunapokea kuhesabiwa haki kwa imani.
But when you are justified, you do not stop there.
Lakini wakati umekwisha kuhesabiwa haki, hutasimamia hapo.
When you are justified, there is another step.
Wakati umehesabiwa haki, kuna hatua nyingine ya kupiga, unaelekea utakaso.
You go through sanctification. And sanctification is that process,
Na utakaso ni ile utaratibu, ni hatua
yes, that process after you have been justified,
ambayo inakuja baada ya kuhesabiwa haki.
when God is removing every residual
Hivyo Mungu
thing, good, bad thing from you,
anaondoa vitu vingine vyote vichafu vyenye vilikuwa vimebaki ndani yako.
that wisdom of the world,
Ile hekima ya dunia Mungu anaondoa.
that education of the world,
Hiyo elimu ya dunia yenye ulipata Mungu anaondoa.
those desires of bad things from the world,
Ile tamaa ya vitu vibaya vichafu vya dunia Mungu anaondoa.
God has to remove those things.
Mungu anaondoa vitu vyote hivyo, sababu
Because if God does not remove those things,
kama Mungu hakuondoa hivi vitu vyote,
you still have desires for money.
utaendelea kuwa na tamaa ya pesa.
If you still have desires for money,
Kama unaendelea kuwa na tamaa ya pesa,
you have a ministry.
uko na huduma,
You will be milking the church.
utakuwa mwenye kunyonya maziwa ya kanisa.
You will be looking for money in the work of God.
Kila wakati utakuwa unatafuta tu pesa ndani ya kazi ya Mungu.
So God must sanctify you.
Hivyo Mungu kwanza inabidi akutakase.
If you are a person who are very keen to have Glory.
Kama wewe ni mtu ambaye unataka tu upate sifa kila wakati, unapenda kupewa sifa, kupata sifa, watu wakusifie,
You like glory. And you look for opportunities to have glory.
hivyo unatafuta kila namna ili watu wakusifie wewe.
You use even the pulpit for your glory.
Unatumia hata mimbara kusudi watu wakusifie.
You use the money of the church for your glory.
Unatafuta pesa za kanisa kwa ajili ya utukufu wako tu.
No wonder why you see preachers, they are keen on wearing nice clothes.
Haitashangaza wakati tunaona mhubiri yule anakuja amevaa vazi nzuri sana,
And they believe, they think that the church will believe because they are well dressed.
na wanadhani kwamba kanisa litaamini kwa sababu amevaa suti nzuri sana.
What preacher are you?
Ni aina gani ya mhubiri wewe?
You believe that people will believe you because you are well dressed.
Unaamini ya kwamba kanisa litaamini neno la Mungu sababu umevaa vizuri?
So what do you think then about John the Baptist?
Wewe unafikiriaje yule Yohana Mbatizaji?
Amen.
Amen.
So God must remove all those things from you.
Hivyo Mungu inabidi kwanza aondoe vitu hivyo vyote ndani yako.
That is the sanctification.
Hiyo ndio hatua ya utakaso.
That is the time that Moses went to spend in the desert.
Hiyo ndio wakati ambayo Musa ilimbidi aende apitishe katika jangwa.
To remove all those things.
Mungu aondoe ndani yake hivi vitu vyote.
To remove the desire for glory.
Mungu aondoe ile tamaa ya kupata sifa.
To remove the desire for pleasure.
Mungu aondoe ile tamaa ya kuwa kupata anasa.
Amen.
Amen.
Go to the desert.
Basi nenda huko jangwani.
Because if we are not sanctified,
Sababu kama
if we are not sanctified, and we have a gift from God,
hatujatakaswa basi, na kisha tuko na ile karama ya Mungu,
that gift from God can work for our glory.
hiyo karama ya Mungu huenda ikafanya kazi kwa ajili ya sifa zetu wenyewe na si sifa za Mungu.
No wonder why you see many people in the church.
Inashangaza, unaona watu wakijaa sana wengi ndani ya kanisa,
Even when you show them the truth,
hata ukiwaonesha kweli ya neno
they reject the truth of God
wanatupilia mbali kweli ya Mungu kwa sababu ya sifa za ndani ya kanisa.
because of the glory in the church. Because they have a function in the church.
Kwa kuwa ako na kazi ndani ya kanisa,
Because they have something to do in the church.
sababu iko na kazi fulani ya kufanya ndani ya kanisa, sababu wewe ni shemasi,
Because you are a deacon, you prefer to reject the word of God because you want to be known in the church.
unaona bora ukatae utupilie mbali neno la Mungu sababu unataka ujulikane ndani ya kanisa.
You have a title in the church.
Uko na cheo ndani ya kanisa
And you see that title as more important than the word of God.
na unaona kwamba hicho cheo chako ni muhimu sana kuliko neno la Mungu.
Amen.
Amen.
If you have a gift of God, if God does not sanctify you,
Kama wewe uko na karama ya Mungu na kama Mungu hajakutakasa,
you can use the gift of God for your glory.
unaweza kuitumia hiyo karama ya Mungu kwa utukufu wako wewe ili wewe ndio usifiwe.
Amen.
Amen.
And then we have the baptism of the Holy Spirit.
So wakati uko sasa umebatizwa na Roho Mtakatifu,
There is also the baptism of the Holy
vile vile sasa kuna kuja ubatizo wa Roho Mtakatifu.
Spirit. Amen.
Amen.
God bless you.
Mungu awabariki.
Sorry, I thought I would really be stopping at 11:45, but I haven't been able to.
Samahani, nilitamani leo nimalizie mahubiri kwenye saa 6 kasoro dakika 15, lakini nitafika tu pale kabisa.
I will get there. So forgive me for 15 minutes.
Mnisamehe, nimetafuna dakika zenu 15.
Tunaweza simama kidogo. Tunakamata 47 nyimbo za wokovu 47.
47.
Nikiona udhaifu na imani haba, nikijaribiwa sana, Yesu anilinda, anilinda vema, anilinda, anilinda vema, kwani Yesu anipenda, oh, anilinda vema, kwani Yesu anipenda, oh, anilinda vema. Peke yangu sitaweza kumwambata yeye, pendo langu ni dhaifu, Yesu Anipenda, anilinda vema, kwani Yesu anipenda, anilinda vema. Mimi mali yake sasa alinikomboa, alitoa damu yake Yesu anilinda, anilinda vema, anilinda, anilinda vema, kwani Yesu anipenda, anilinda vema, kwani Yesu anipenda, anilinda vema. Haniachi kupotea, anilinda sana, kila mwaminiye kweli Yesu anilinda, anilinda vema, anilinda, anilinda vema, kwani Yesu anipenda, anilinda vema, kwani Yesu anipenda, anilinda vema. Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Napenda kuuliza, nisikia neno nzuri sana asubuhi ya leo, na Bwana amegusa nafasi mingi sana. Ndio nipenda nikaulize kama na wewe katikati yetu tayari kumwamini Yesu akuwe Bwana na Mwokozi wa maisha yako na kuitika kubatizwa ndani ya maji mengi mu jina la Yesu Kristo, ile ubatizo wa mitume, sababu tulisikia kama imani yetu inapaswa kufanana na ile imani ya hapo mwanzo. Kubatiza kwetu tunapaswa batizwa gizi wale wa mwanzo walibatiza. Kama uko tayari na kuamini Bwana na kubatizwa mu jina la Yesu Kristo, tutakuomba unyoshe mkono wako juu tujue kama hiyo kazi imefanyika. Ni nani yule kwa tayari asubuhi ya leo kumwamini Bwana wetu Yesu Kristo akuwe Bwana na Mwokozi wa maisha yake na kuitika kubatizwa ndani ya maji mengi mu jina la Bwana wetu Yesu Kristo? Kama uko hapo, tutakuomba unyoshe mkono wako juu tujue kama hiyo kazi imefanyika. Kama hakuna, Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Unaweza keti kidogo kidogo, tutapatia kwa yetu dakika 5 kumwimbia Bwana, na mwenye alileta matoleo yake, unaweza, ni wakati ya matoleo.